Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, natumai mashujaa yako day ama mashujaa day yako imekuwa njema. Karibu kwenye taarifa za KTN Weekend. Mimi ni Isha Chidzuga ulivyoarifu awali. Vile vile basi mtunie radhi, ni Sofapaka ndio iliyobanduliwa wala sio FC kama ilivyoripotiwa. Katika taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amewahakikishia Wakenya usalama sehemu walizoko licha ya taifa kukumbwa na changamoto na misukosuko iliyotokana na shambulizi la kigaidi mwezi jana. Kwenye hotuba yake kuadhimisha sikukuu ya Mashujaa, Rais Kenyatta amewataka Wakenya kukumbatia mpango wa nyumba kumi katika kuimarisha usalama kuanzia mashinani. Aidha, rais alikiri taifa lipo katika hatari ya mashambulizi ya kigaidi na kuwataka Wakenya kuwa macho zaidi. Alimanzu anaarifu zaidi.
Kuweni macho, majeshi yetu kuweni macho, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke.
Sikukuu ya Mashujaa inajiri mwezi mmoja baada ya magaidi kushambulia jumba la kibiashara la Westgate, tukio la kigaidi ambalo lilipelekea vifo vya zaidi ya watu 60. Na hii leo Wakenya walikuwa na hamu kuu kujua haswa msimamo wa serikali kutokana na operesheni, lakini Rais Kenyatta alitilia pondo swala la usalama wa kitaifa kwa ujumla.
My government is vigilant and is investing in equipping the security forces to have the sufficient capacity to deter and contain all forms of violence and criminality.
Wakenya walipewa changamoto za kushiriki katika mpango wa kudumisha usalama nchini, haswa katika kutoa arifa muhimu kwa idara za kiusalama.
Na usalama wa taifa letu uko katika mikononi yetu, na yastahili ya kwamba kila Mkenya pahali popote alipo ahakikishe ya kwamba anajua jirani wake. Wale magaidi, wale wezi ambao wanaendelea kutusumbua, kila mmoja wao ni jirani ya mmoja wetu.
Kuhusu utendakazi wa vikosi vya kiusalama, Rais Kenyatta alisema maafisa wa polisi watapewa vifaa vya kutekeleza wajibu wao bila utata, huku akiwataka Wakenya kuimarisha uwiano na utangamano kati yao.
Tujaribu tuungane mikono, tuache mambo ya ukabila, kwa sababu jameni, ukabila hautajaza tumbo yako. Shida ya Mkenya pahali alipo ni apate kazi, awe na serikali ambayo itamhudumia mambo yake ya afya, kujenga barabara, kusomesha watoto wake. Mambo haya ndiyo muhimu.
Serikali pia iliyohakikishia Wakenya kuwa inafanya kila iwezalo kupunguza gharama ya maisha ambayo imekuwa ikipanda kila uchao.
We are also doing everything we can in the short term that the cost of living is bearable to all Kenyans. We will ensure that undue barriers to affordability of basic commodities are eliminated.
Pia maisha siku hizi iko vizuri vile, iko vibaya kidogo kidogo, lakini nataka hii ipate kubadilisha ikuwe mzuri, na hii ya sababu ndio ipate inatuchokesa sana.
Kenya imeanza rasmi sherehe za kusherehekea miaka 50, na kutokamana na sherehe hizo, Rais Uhuru Kenyatta amewataka Wakenya kukumbatia mfumo wa nyumba kumi ili kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa kutoka kwenye jamii zao kwanza. Ali Manzu, KTN Jumapili, Nairobi.
Siku ya Mashujaa iliadhimishwa na mbwembwe humu nchini, Rais Uhuru akiungana na wananchi kuadhimisha siku hiyo, ila naibu wake hakuonekana akiwa angali anahudhuria kesi dhidi yake huko The Hague. Hata hivyo, naibu rais William Ruto aliungana na Wakenya wengine huko Ubelgiji kusherehekea siku hiyo. Swaida Swaleh na taarifa zaidi.
Ni mara ya kwanza kwa Rais Uhuru kuadhimisha siku ya mashujaa nchini chini ya serikali ya Jubilee. Kinyume na ilivyo desturi, naibu rais William Ruto hakuwepo. Hii ni kutokana na yeye kuwa Uholanzi anakohudhuria vikao vya kesi inayomkabili ICC. Lakini hili halikuzuia sherehe kutofanyika kama ilivyopangwa, kwani Rais Uhuru Kenyatta aliwasilisha ujumbe wake.
Niwapatie salamu za naibu wangu Mheshimiwa William Ruto. Umezipokea? Umezipokea? Unajua kuna watu wengine huko wanatusumbua sumbua na mambo yao huko, lakini sisi tumesimama imara Na nataka kuhakikishia ya kwamba hayo ni mambo ambayo yatapotea. Huyo sheitani mbaya atashindwa na Kenya yetu itaendelea mbele.
Ruto pamoja na mkewe alihudhuria maombi na sherehe za siku ya mashujaa huko Brussels, Ubelgiji. Sherehe zilizohudhuriwa na balozi wa Uholanzi Makena Mushiri, balozi wa Ubelgiji Johnson Weru na Wakenya wengine wanaoishi katika mataifa hayo.
Please be seated. Veuillez vous asseoir.
Ni hivi majuzi tu ambapo mahakama ya kimataifa ya ICC ilimpa ruhusa Uhuru kutohudhuria vikao vyote vya kesi dhidi yake huko The Hague. Hata hivyo, sasa mahakama hiyo imesema kuwa aliyekuwa mwanahabari Walter Baraza hawezi kuepuka kukamatwa hata kama Kenya itaamua kufungua kesi dhidi yake. Mahakama hiyo ikisema kuwa Kenya haitachukua nafasi ya ICC ya kumkamata na kumshtaki Baraza na hawezi kukwepa kukamatwa, ikiongezea kuwa uchunguzi wa kina umefanywa dhidi ya Baraza chini ya kipengee cha 70 cha mkataba wa Roma na Kenya itakuwa haina budi kushirikiana na mahakama hiyo ya ICC. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.
Na ikiwa sikukuu ya mashujaa kwanza tangu serikali ya Jubilee kuchukua hatamu za uongozi, Rais Uhuru Kenyatta na viongozi mbalimbali walifika katika uwanja wa Nyayo kusherekea na maelfu ya Wakenya. Ni siku ya taadhima ya pekee kuwakumbuka mashujaa waliopigania taifa hili kuinyakulia uhuru, huku waliofika uwanjani Nyayo wakirejeshwa ama wakirejeshewa kimawazo na nyimbo za zamani. Mwanahabari Mohamed Mahmud alihudhuria sherehe hizo na kutuandalia taarifa hii.
Mashujaa waliwasili mmoja baada ya mwingine kwa sherehe ya leo. Wakenya nao vilevile wakiwasili kupata burudani. Mbwembwe za kila aina zilichapwa hapa ikiwemo gwaride la vikosi vya usalama. Lakini burudani iliyonoga zaidi ni nyimbo za kiuzalendo zilizochezwa na kutoa kumbukumbu ya yale taifa hili iliyopitia kujinyakulia uhuru. Kikundi cha akina mama cha Mwakigwena kikawarejesha Wakenya nyuma siku za mateso kwa mashujaa wetu.
Karibuni Kenya, ni nchi ya jua. Jambo jambo bwana, jambo jambo Uhuru.
Ingawa umri wake ni mkubwa, wimbo wake uligusa roho za waliomsikiza akiwemo Rais Uhuru Kenyatta. Isitoshe, Harrison Katana na wenzake waliongeza kumbukumbu hizo hata zaidi.
Makini akili ni ndugu wawili, moyo usende mbali.
Hizo ni nyimbo mzuri sana ambapo hata ingewekwa tu unahisi uko Kenya, Kenya ni yetu, unahisi furaha ya kuwa Mkenya.
Na pale zamu ya kizazi kipya kufika,
Nigeria wametuzoea. Kwanza walifunga Harambee Stars, mashujaa wetu. Pili, timu yetu alikuwa amekwama na ndege yetu. Haki ya mama Afro Cinema hatuoni tena. E Papa unijaze roho niweze kumshinda shetani. Sande e Papa unijaze.
Rais aliachwa na maumivu ya mbavu na kujifuta machozi ya kicheko. Ni siku ambayo hafla ya kusherehekea miaka 50 tangu taifa hili kujinyakulia uhuru iliyozinduliwa rasmi. Huku Wakenya wakijumuika pamoja katika uwanja huu kusherehekea siku kuu ya mashujaa, ni dhahiri kuwa mashujaa wa taifa hili si wale wa kihistoria pekee, bali wote wanaojaribu kwa kila njia kuleta mabadiliko humu nchini. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika uwanja wa michezo wa Nyayo, Nairobi.
Na mtazamaji, duru zinaarifu kwamba huenda mimi Mwanaisha Chidzuga na Rais Uhuru Kenyatta ni mtoto wa shangazi na mjomba. Kwa nini nasema hivyo? Kuna taarifa kwamba hayati Mzee Jomo Kenyatta alipenda sana kwenda pwani, hasa kusini mwa pwani, eneo la Msambweni kule, hasa wakati wa mwezi wa Ramadhani, na alikuwa akipenda sana kula kaimati. Unajua kaimati? Itabidi nikupeleke Kwale kule Digo ujue utamu wa kaimati. Ni mambo kama haya ambayo alimfanya hayati Mzee Jomo Kenyatta kila mwaka alipokuwa hai kuzuru eneo hilo la pwani, kujumuika na vile vile kufanya mikutano na jamii ya Wadigo. Na kuna baadhi wanasema kwamba Mzee Jomo Kenyatta ni Mdigo. Je, kuna ukweli wowote? Zubeda Kome na taarifa hiyo.
Katika boma la Mwanajuma Bakari ni Nabi Shahudi, na jikoni ananipokea kwa tabasamu. Ni wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na maandalizi ya iftari yanaendelea. Ninapomweleza kilichonileta, kwanza anatabasamu, kisha
Hata na ile kwa akiipenda sana akisema ni mti gani huno? Mti ambao unajulikana kama kaimati. Kaimati, na ni kaimati hata sasa hivi naweza kukufanyia pia ukauliza ni mti gani huno.
Matamshi haya ndio huwa yanawakumbusha kuhusu ukuruba waliokuwa nao na rais wa kwanza wa taifa hayati Mzee Jomo Kenyatta. Mwanajuma ananisimulia kuwa kila walipoadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, wanachokosa zaidi ni sherehe walizokuwa wakimwandalia Mzee Kenyatta.
Ilikuwa hatupiki vyakula. Saa kama hizi askari azunguka. Twende kwenye mkutano wa Kenyatta.
Ni historia iliyojikita katika boma hili. Sababu ya pili, mrembo huyu jina lake ni Mitingi, jina lililotoholewa kutoka jina la Kimombo meeting.
Nilishangaa na mimi ikabidi niulize kwa nini mimi niitwe Mitingi?
Mitingi ni kifungua mimba wa Mwanajuma na jina hili alipewa alipozaliwa mwaka 1963.
Mitingi ya kuhusu uhuru, watu wapate uhuru. Silikuwa kuna mitingi na siasa hizi. Watu hawajapata uhuru, lakini tupate nini? Uhuru wetu Kenya. Sasa ndio tumbo likaanza kuuma.
Sinajua kumbe mimi nilizaliwa wakati watu walikuwa wagombania uhuru wa Kenya, ndio nikapatikana siku hiyo. Kwa hiyo nafurahia sana hilo jina Meeting.
Hatua chache toka boma hili ni jumba hili, au niseme ikulu ya rais. Ni hapa ambapo wenyeji wa Msambweni walikuwa wakimwandalia sherehe Mzee Kenyatta, kwani hapa ndipo alikuwa akijipumzisha kila alipozuru pwani kabla ya kurejea ikulu saa za jioni.
Ilikuwa ni nyumba yetu, lakini ilikodishwa na wana siasa, kufanyia siasa, kufanya mkutano wa KANU.
Mti huu ulikuwa hapa kama kivuli, na hapa palikuwa na nyumba ambapo Mzee Jomo Kenyatta alikuwa akija hapa akikaa, wakiwa wanaongea na wazee wengine.
Ukarabati wa jengo hili tayari umeanza, yapata miaka 35 tangu Jomo Kenyatta kuaga dunia.
Ile nyumba ilikuwa ni kama ndugu yake babangu, si ana watoto wake. Sasa wale watoto hawakuelewana, wakauza.
Hatua chache toka hapa ni shule ya ukumbusho ya hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Ziara yake ya mwisho ya kikazi alifanyia hapa. Sasa alipokufa, aliyechukua urais Daniel Moi akaibadilisha, akaijenga shule. Kwanza akaijenga kwanza. Na alipoijenga ikafunguliwa na jina la Kenyatta sasa.
Kwenye uwanja wa shule hii ni mti huu, mti wanaosema aliuthamini sana Mzee Kenyatta.
Wakati wowote alikuwa wakija hapa Kenyatta kwa kufanya baraza baraza na wazee wale ambao waliwako wako, maana wazee wao walikwisha.
Watu watakuwa wanapiga ngoma hapo mpaka atakapoondoka yeye yani.
Wanadai Kenyatta alivuta pumzi yake ya mwisho duniani alipokuwa kivinjari chini ya kivuli cha mti huu.
Kufariki kwake silifariki hapa hapa. Hapa alichukuliwa tu yeye ameshakufa, lakini watu walikuwa hawakujua.
Twaupenda kwa sababu mzee mwanzilishi wa taifa hili ndio alikuja malizia maisha yake, alimalizia siasa yake hapa.
Alipoaga dunia, Rais mstaafu Daniel Arap Moi akakarabati upya shule hii na kuupanda mti huu kwa ukumbusho wa Kenyatta.
Watoto Kenyatta aliingia hapa ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye sasa ni rais wa nchi. Aliitwa kwa sababu kulikuwa na jengo limeangukiwa na mti, akaitwa kama waziri kuja kusaidia katika ujenzi wa hilo paa, akafanya harambee.
Mwanawe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni president sasa, ana haki kujua kwamba babake hapa alimalizia kazi. Uhuru akiwa ana haja kupatengeneza aweza kutengeneza.
Wenyeji wanaamini kwamba kilichomvutia zaidi Kenyatta hapa ni ukarimu wa wenyeji, ngoma zao na vyakula, lakini hawakosekani wanaoamini pia kwamba Kenyatta alikuwa Mdigo.
Sisi twasikia kwamba alizaliwa Pwani.
Sijui, nasikia hivyo lakini sina hakika kwa kweli.
Kenyatta ni Mdigo.
Zubeda Kome, KTN, Msambweni.
Na Rais Uhuru, twenda lini pwani, kusini ya pwani kule Digo kule? Wasikia kuna kaimati moto moto za kungoja. Ukiwa tayari kidogo nivutie kawaya, nitakuvusha feri. Na basi vile vile tuangazie vile sherehe za Mashujaa Day, kaimati jamani, zilivyokuwa katika maeneo mbalimbali humu nchini.
Mashujaa.
Katika kaunti ya Kisumu, sherehe hizi ziliandaliwa kwa burudani tosha katika uwanja wa michezo, lakini idadi ya waliowasili ilikuwa ndogo mno. Na katika kaunti ya Bungoma, gavana wa kaunti hiyo Kenneth Lusaka na kamishna wa kaunti Maalim Mohamed waliwaonya wananchi na wanasiasa kuhusiana na vurugu zilizoshuhudiwa hapo jana katika eneo la Tongareni.
Kama sisi kama viongozi, surely we want to get leadership kupitia kwa njia kama hizo, haitatusaidia.
Mchezo ile unaendelea Bungoma County lazima ifike kikomo.
Tukielekea katika kaunti ya Kakamega, seneta wa kaunti hiyo Boni Khalwale alisisitiza kwamba ni vema Rais Uhuru Kenyatta kuhudhuria vikao katika mahakama ya ICC kwa manufaa yake na Kenya.
Consequences of him not going to Hague are monumental. President, if indeed you are the president of the 42 million Kenyans, today make a decision, uende usafishe jina yako Hague, ndio Wakenya wajue wewe ni rais wetu hapa.
Katika kaunti ya Mombasa, viongozi waliitaka serikali kuhakikisha usalama wa wakazi wa kaunti hiyo.
Kindly arrest all those who spread terror in the name of religion. Kindly arrest those who are killing our religious leaders, be they be Muslims or Christians likewise.
Na hatimaye katika kaunti ya Garissa, Kamishna Rashid Kator aliwataka wakazi kuwajibika kama Wakenya na kutoa taarifa kuhusu wahalifu walio miongoni mwao, haswa kwa kutilia maanani mradi wa nyumba 10. Kwa jumla, watu wengi hawakujitokeza kuhudhuria sherehe za mashujaa katika kaunti mbalimbali humu nchini, na hivyo basi kuzua swali la iwapo siku hii inaendelea kupoteza umaarufu. Mary Kilobi, KTN Leo Jumapili.
Kuweni macho, majeshi yetu kuweni macho, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke.
Je, unajua manufaa ya ndege mbuni ni yapi?